Mfalme wa ajabu, tunakuja mbele zako, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Baba, utakapokuwa ukitunenea, tunaomba neno lako lituongoze maishani mwetu. Naomba unitumie kama chombo chako ili watu wako walisikize neno lako. Na katika jina la Yesu naomba na kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jina langu ni Gloria Warigia, nimeokoka na muamini Yesu kama Mwokozi wa maisha yangu. Na siku ya leo tuko hapa kwa sababu ni Youth Week, si ndio? Na masomo, nawashukuru sana wasomaji wetu kwa kuwa mmetusomea vizuri. Na mada yetu kama wanarika mwaka huu ni utakatifu na kumcha Mungu. Nitarudia, utakatifu na kumcha Mungu. Na verse yenye inatuongoza yani ni Mwanzo 39 mstari wa 12, na unasema, lakini akaacha vazi lake mkononi mwake na akakimbia mbio. Aya, nashukuru sana wenye wametuaktia hapo, wamefanya vizuri, si wamewasaidia kuelewa. Aya, hii mada, okay, hii hadithi ni ya kijana ambaye alikuwa anaitwa Yusufu. Kwa tunajua kuwa Yusufu alikuwa mwanaye, na Yusufu alikuwa ametoka kwa kuwa alikuwa ameuzwa na mandugu zake, akakuja akafanya kazi kwa nyumba ya Potifa, si ndio? Akiwa huko bibi yake akamtamani, lakini Yusufu alisimama strong na akaamua kufanya njia ambayo ni rahisi. Angetaka angefanya vile alivyokuwa akishawishiwa na mkewe Potifa, lakini alikataa, si ndio? Tunasema hii mada inatusaidia kuishi maisha safi ya utakatifu na kumcha Mungu hata kama wakati mwingine ni ngumu sana, kama vile Yusufu. Wakati mwingine njia ya Mungu sio rahisi. Kuna wakati mwingine si rahisi, lakini ndio sahihi. Mmeshika hapo? Leo nitawafunza kidogo. Waambie jirani yako, wakati mwingine njia ya Mungu sio rahisi, lakini ndio sahihi. Yusufu alichagua kufanya njia ambayo ilikuwa sahihi machoni mwake Mungu wake. Mungu wetu ni mtakatifu. Si tunasema tumeumbwa kwa mfano wa Mungu wetu. We are created in the image and likeness of God. Na kama Mungu wetu ni mtakatifu, basi sisi ni watakatifu. Na mtu mtakatifu kuna mambo ambayo hafai kuwa akiyafanya. Mungu wetu ni mtakatifu na mapenzi yake kwetu sisi kama wanawake ni kuishi maisha matakatifu na kuepuka dhambi. Kwa safari ya imani tutakutana na majaribu. Majaribu yanakuja shuleni mwetu, kazini, kila mahali. Lakini ni jukumu letu, ni jukumu langu, ni jukumu lako kufuata njia ambayo ni sahihi na kufuata njia ambayo itampendeza Mungu. Nitatumia tu mfano wa Yusufu kwa kuwa ni yeye tumekuwa tukiongelelea. Yusufu alipokuwa hapa, hakuna mtu alikuwa anamuona, si ndio? Si Potifa alikuwa ametoka akaenda kutengeneza affordable houses, si ndio? Na Yusufu akiwa hapa, hakuna mtu alikuwa anamuona, lakini alichagua kufanya njia yenye ilikuwa right. Alichagua kufanya ile kitu yenye ilikuwa inafaa machoni mwa Mungu. Angetaka angefanya kitu na hakuna mtu angekuwa anaona. Lakini tunaweza jificha kwa watu na hatutawahi jificha kwa Mungu. Tunaweza jificha machoni pa wazazi wetu, machoni pa wadosi wetu, machoni pa kila mtu, lakini hakuna siri kwa Mungu. Hakuna siri kwa nani? Ni jukumu letu kusimama jasiri. Tusimame ili watu wengine mahali wako wanaona sisi ni kielelezo chema cha Wakristiano. Mtu anasema, unaona venye fulani wanafanya? Unaona venye fulani wanafanya? Huyo ni Mungu ako ndani yake. Wakati mwingine kuhubiri si kukuja hapa kusimama. Wakati mwingine kuhubiri ni actions zako, vile wewe unafanya. Yusufu alituhubiria kwa actions zake huko kitambo, na hadi wa leo tunatoa ushuhuda hata kama wanarika kwamba tutasimama kwa njia ya utukufu. Wewe mzazi uko hapo, wewe mfanyikazi, wewe mtu yoyote ambayo Juu tumechanganyika, ni wajibu wetu kufanya nini? Kusimama wima na kusimama imara na kuwa jasiri na kumtetea Mungu ili watu wengine waone mfano Mungu aonekane ndani yetu. Kitu nyingine tumejifunza na Yusufu ni kwamba suluhisho wakati wote si kupambana. Sio kila kitu unasimama hapo una argue sana. Wakati mwingine ni kukimbia mbio. Wewe ambia jirani yako tena, kimbia mbio. Ikue kazini, kimbia mbio. Ikue jirani, kimbia mbio. Hata huku kanisani, kimbia mbio. Usiitikie kufanya makosa. Wewe fanya nini? Kimbia mbio. Na tuende katika somo letu la pili. Somo letu la pili limetoka katika kitabu cha Wathesalonike mlango wa 4 mstari wa 1 hadi 8, na inahusu mwili wangu hekalu la Mungu. Biblia inasema kwa mwili wako ni hekalu la Mungu, na chochote ambacho tunafanyia miili yetu inafaa kumpendeza Mungu. Wewe venye umekaa hapa saizi, kitu yenye umefanya na mwili wako inampendeza Mungu? Usinijibu, hiyo ni yako na Mungu. Inampendeza Mungu? Jiulize kwa akili yako, kitu umefanya jana, ikue jana, ikue juzi, na sio ati kwa sababu sisi ni Wakristiano sasa tutajiweka kando tuseme hapana, mimi sikufanya usherati, hapana, mimi sikufanya nini. Ulitenda makosa kwa sababu uliona, ulisikia na uliongea. Sawa? Mahali uko saizi umefanya kitu ambacho linampendeza Mungu? Unafaa kujiuliza hilo swali. Pia kila wakati kabla hujafanya kitu jiulize, kenye ninataka kufanya inamfurahisha Mungu? Inanijenga ama inaniharibu? Inaniongeza ama inanipunguza? Unafaa kukua pahali panafaa, ukifanya vitu zinafaa. Sawa? Kukataa vitu mbaya. Kwa wanarika, wanarika hai, wanarika hai. Niko hapa pia kama ushuhuda kwa wanarika wanafanya nini? Wanaokoka, si ndio? Na bado sisi tuko kwa nyumba ya Mungu. Sikatai hatuna manyole ya maisha, lakini Mungu akituongoza tutafanya nini? Tutatoboa. Kuserve Mungu haimaanishi wewe ni kienyeji. Kuserve Mungu haimaanishi wewe ni mshamba. Kuserve Mungu, kukaa kwa church haimaanishi hujui kenye unafanya. Ni venye tu umechagua the right way. Umechagua kufanya nini? Kuishi kulingana na mapenzi ya Mungu. Wakati mwingine ni ngumu sana kwetu, ndio maana unapata tunapotea, kwa sababu unaenda kufanya kitu wenzako wanafanya nini? Wanakuchekelea. Lakini ni wajibu wenu nyinyi wazazi, nyinyi elders, mtuongoze, mtuonyeshe njia na tutatoboa. Si ndio? Wanarika tutatoboa, si ndio? Tutatoboa. Kwa lugha ya Kimombo wanapenda kusema wrong is wrong even when everyone else is doing it. Right is right even when no one is doing it. Hata kama unafanya kitu mzuri peke yako, usiogope. Simama imara kama Joseph na ufanye kenye inafaa. Hata kama kila mtu atafanya kila kitu, wewe fanya nini? Simama imara. Kusimama imara inamaanisha unajiheshimu, unaheshimu Mungu, na hivyo ndio inamaanisha. Na nitawaambia hivi, mchague kufanya hivi. Mchague kukua clean, mchague kumcha Mungu na mchague kufanya maamuzi smart. Kuna somo la kitabu cha Wagalatia mlango wa 5 mstari wa 16. Wagalatia mlango wa 5 mstari wa 16. Na nitawaonyesha njia za kuepuka dhambi. Maybe uko hapo umefanya dhambi, unaona ni kama umekosea Mungu. Si hata Daudi alifanya dhambi? Au wewe bado ni mtoto wa nani? Wa Mungu. Daudi pia alianguka katika dhambi, katika hii mambo ya mwili wake, lakini kwa Biblia tunaambiwa, acha niseme na English, God saw a man after his own heart. Daudi ndo tunapatiwa mfano wake. Kulikuwa na watu wengi sana wazuri kwa Bible, lakini yule mtu tumepatiwa example yake ni nani? Daudi. Daudi alifanya makosa lakini alimrudia Mungu, aliomba msamaha, alinyenyekea mbele za Mungu. Uko hapo na umefanya makosa. Tufanye hivi. Number 1, funua uongo. Usikwame hapo. Funua uongo, tambua kuweka wazi. Ufanye vitu ambavyo unajua, like Hizi vitu na mambo na ubaya inakuanga imejificha jificha sana. Chagua kuishi maisha ya ukweli. Ya pili, katiza chanzo. Huwezi sema unang'ang'ana na kitu na wewe bado ndo unafanya hiyo kitu. Katiza chanzo, wachana nayo. Wachana na mahali zina kulead kufanya hiyo kitu, wachana na watu wenye wanakuongelesha kufanya hiyo kitu. Fanya nini? Katiza chanzo. Number 3, kiri na ushinde. Confess and conquer. Ukiwa hapo mahali uko, sema nimeacha na nimefanya nini? Nimeacha. Usiseme niliacha lakini unajua sitakangi, by the way, ni venye. Kiri na ushinde. Kiri na ushinde. Badilisha, yani badilika. Weka unaona hapo mali ulikuwa sasa, tuseme ulikuwa unafanya, unajipata una watch vitu mbaya, badilisha, hebu change hiyo kitu sasa ufanye kitu kingine. Juu hauwezi acha kitu na bado ati sasa uko hivyo free. Hiyo kitu tu utairudia. Juu every time uko idle utakuwa na by the way, ni mara moja tu, mara moja tu, hakuna mtu. Na hivyo ndio utaendelea na hautawahi acha. Badilisha, weka kitu kingine. Ulikuwa unajipata unafanya hivi, anza kusikiza neno la Mungu, anza kukuja kanisani. Nilifurahia sana Sunday venye mchungaji wetu alituambia ni heri tupotelelee huku kushinda tupotelelee wapi? Huko nje, si ndio? Kujeni kanisani, huku kuna bamba sana. Just come in the house of the Lord. Kuna ministries mingi, unaweza kuwa usher, unaweza fanya sign language, unaweza ingia kwaya, kwaya praise the Lord. By the way, mimi ni wa kwaya. Bwana asifiwe. Unaweza ingia praise and worship, youth iko, kuna departments mingi, weekdays tuko na vitu za kufanya. Badilisha, usikae huko, usistruggle na kitu na ukae hivyo, tafuta kitu kingine ya kufanya. Ya tano, shambulia mzizi si matunda. From the root, katiza uko chini. Ni sawa? Ingine, pambana na uangalie mbele. Tukiacha kitu haturudi nyuma. Tukisema tunaenda mbele tunafanya nini? Tunaenda mbele. Tunafanya nini? Tunaenda mbele. Na hatufanyi nini? Haturudi nyuma. Kwa maisha tunayoishi, utajipata kwa situation mbaya. Usikae hapo. Si kwa wanarika pekee. Pia nyinyi wazazi wetu, wengine wenu mmeolewa, mtajipata kwa situation mbaya. Si bibi ya Potiphar alikuwa ameolewa? Unajipata kwa situation mbaya. Usikae hapo, toroka. Toroka. Mimi nakwambia, unaona kwa Bible, by the way, kwa Bible kuna dhambi mingi sana, lakini ukiangalia hili swala ambalo tunazungumzia leo, word after word, book after book, mifano ni mingi sana, zote zinapatiana suluhisho moja. Flee from sexual immorality, toroka. Fanya nini? Toroka. Usikae hapo, fanya nini? Toroka. Mungu atusaidie tusimame imara na tulifuate neno lake na tuishi maisha safi. Uko hapo, usikae. Simama, songa mbele, endelea, angalia Mungu. Na Mungu wetu ni wa huruma na ni wa neema, na atatusaidia na atatuongoza na anatupenda. Huo ni ushuhuda ambao mimi niko nao. Na nimemaliza. Kijito cha utakaso ni damu ya Yesu. Bwana anao uwezo kunipa wokovu. Kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo, na msifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo, na msifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Barikiweni.
Amen. Tumebarikiwa.